Siku zote ukimwona mwanamke anafanya shughuli za nyumbani ni hali ya maisha, lakini mwanamke yeye kazi yake ni kuhudumiwa kwa kila kitu. Sasa siku zote muhudumiwa, lazima pesa aipate mwenye kuhudumu, na hili limechukuliwa sana Wachaga. Wachaga hivyo hivyo, mtoto wa kike hapati mali nyumbani, wameangalia kabisa wanawake, sababu anajua hapa. Sasa Mungu aliangalie, mimi ndio na majukumu yote mwanaume, na majukumu hata nikifa, baba Mtume amesema al-akhu manzilatu abi, kaka ni daraja ya baba. Ina maana mimi ni wahudumu dada zangu, ina maana mimi hata kuwahudumu mimi natakiwa ni wahudumu wao. Kuto kuwahudumu mimi ni makosa, sababu mimi ni manzila ya baba yangu. Kwa hiyo ni lazima huyu apate kingi katika moja ya misingi hiyo. Kwamba hakuna misingi mingine imetajwa mingi inahusu kwamba mwanaume apate kingi. Hata kama mwanamke anasema mbona kuna wanaume wengine ni mabogasi na huo bogasi sio wa asili. Mwenyezi Mungu anaangalia ile asili. Asili ya mwanaume ni jali, ana hekima, ana uwezo na kadhalika. Ikitokea mwingine ni ugonjwa. Kuna wanaume wengine kutokuwa na busara ni ugonjwa, lakini asili yake yeye mwanaume ndio mwenye kuweza kusimamia mambo yote. Kwa hiyo apate kifungu cha fedha asimamie yale mambo. Kwa uchache ni hivyo. Tusome kila saa ndugu zangu Waislamu. Bismillah.